Nilimsamehe kisha akanipa sumu.
Nilikutana na Arinze nikiwa na umri wa miaka 26 tu. Nilikuwa na kazi nzuri, gari, nyumba na maisha yalikuwa mazuri. Sikupungukiwa na chochote, sio kwamba najisifia. Arinze alikuwa mwenye mvuto, mzungumzaji hodari na mwenye ndoto kubwa. Alikuwa aina ya mwanaume ambaye kila mwanamke alitamani kuonekana naye. Nilijiona mwenye bahati, wa pekee, niliyechaguliwa. Katika miezi michache tu, uhusiano wetu uliimarika. Tulifungua akaunti ya pamoja ya benki na kuanza kujenga kile nilichoamini kuwa maisha yetu ya baadaye. Lakini hayo maisha ya baadaye yalianguka mapema sana. Nilimfumania akinisaliti, sio mara moja, sio mara mbili, bali na mtu niliyemuita dada, rafiki yangu wa karibu tangu shule ya sekondari. Ulimwengu wangu ulivunjika vipande, kujiamini kwangu kuliporomoka. Watu walinisihi nimwache, niondoke nikiwa bado na heshima yangu. Lakini mapenzi yalinipofusha macho. Yeye pia aliniomba msamaha akiwa amepiga magoti na machozi machoni pake. Ilikuwa ni makosa mpenzi. Niamini, hii haikuwa kusudi. Nitakuwa mwangalifu zaidi sasa. Usiniache. Unajua ninakupenda. Kumbuka ndoto zetu. Tafadhali usiniache. Niliondoka kwa wiki chache, nikifikiri nilihitaji nafasi. Lakini nilimisi. Nilimisi uhusiano wetu. Nilimisi ile taswira ya uongo niliyokuwa nimeifunga moyoni mwangu. Hivyo, nilimsamehe na kumpokea tena. Alirudi usiku huo na mawa na diwani. Nilipika chakula alichokipenda sana, supu ya igusi na pounded yam. Tulicheka kama zamani. Tulizungumza kuhusu kuanza upya. Hata aliuliza kama tungeweza kwenda kanisani pamoja Jumapili ijayo. Ilihisi labda tu tulikuwa na nafasi ya pili. Lakini katikati ya mlo alitulia. Unaweza kunisaidia chumvi kutoka jikoni? Aliuliza. Niliinua nyusi. Chumvi? Kwa nini? Usiniambie hufurahii chakula? Alitabasamu. Nataka tu kujaribu kitu nilichoona mtandaoni. Nilicheka na kutikisa kichwa. We na haya maigizo yako. Niliinuka na kwenda jikoni. Sikujua sekunde hizo chache zingeleta giza. Mwanaume niliyempenda alikuja na mpango wa giza. Niliporudi, alichukua chumvi, akanyunyuza kidogo kwenye chakula chake na kutabasamu. Nilitaka tu kuhisi jinsi inavyoonja tofauti. Sote tulicheka. Nilichukua glasi yangu ya diwani na kunywa. Dakika baadaye, kichwa changu kilianza kuzunguka. Viganja vyangu vilikuwa vinatoa jasho. Moyo wangu ulianza kwenda mbio bila udhubuti. Sikuweza kuongea. Ilihisi kama moto unabaki fuani mwangu. Macho yangu yakawa hayaoni vizuri. Arinze alikaa kwa utulivu, macho yake yakiwa ni ya baridi. Hana hisia. Hakujali. Nilivuta pumzi kwa shida, nikijitahidi kuunda maneno. Msaada. Kisha nilianguka, nikitetemeka, nikigagaa sakafuni. Na wakati huo huo, mlango uligongwa. Arinze aliganda. Hakutarajia mtu yoyote.
Bado nilikuwa nimelala sakafuni nikiwa nimepoteza fahamu baada ya kunywa ile divai. Mlango kugongwa kulimfanya Arinze apate taharuki. Alitazama mwili wangu uliokuwa umetulia tuli bila kujua la kufanya. Mtu yeyote akimwona hivi, nimekwisha. Huu unaweza kuwa mwisho wangu, aliwaza huku akitetemeka. Haraka Arinze alifikiria mpango wa kuficha uovu wake. Aliniinua kutoka sakafuni, akakimbilia chumbani na kunilaza kitandani. Sim, Sim, aliita huku akinitikisa. Lakini wapi? Hakuna jibu, hakuna mtikisiko. Povu tu likianza kutoka taratibu kwenye kona ya mdomo wangu. Mwanamume niliyemwamini, ambaye nilijenga naye ndoto, nilimpenda kwa dhati, nilimsamehe hata baada ya kumfumania na mtu mwingine. Kumbe mwanamume huyu huyu alikuwa na nia ovu dhidi yangu. Alinikodolea macho kwa sekunde chache, kisha akanitikisa kichwa taratibu, akiwa ameridhika kwamba nimekata roho kabisa. Kisha akakimbia kurudi kwenye meza ya chakula, akachukua ile glasi niliyotumia kunywea na kumwaga divai iliyokuwa imebaki. Mlango uligongwa tena. Subiri, nakuja, alipaza sauti, sauti yake ikiwa na mtekemo, lakini akili yake ilikuwa ikiwaza haraka. Vipi kama mtu aliye mlangoni akimuulizia simu? Nikisema amelala, halafu wakirudi baadaye na kukuta mwili wake, si watashuku na kunifuatilia? Alijinong'oneza.
Basi akapata wazo lingine, kumpa mgeni huyo divai iliyochanganywa na ile ile sumu. Kwa njia hiyo, mgeni naye atakufa na hakutakuwa na ushahidi. Arinze alijitikisia kichwa kukubaliana na wazo lake. Lilileta maana. Alijifuta jasho usoni kwa viganja vyake, akavuta pumzi ndefu na kuelekea mlangoni. Alipofungua mlango, macho yake yalitoka pima. Alikuwa ni Eniola, rafiki yangu wa dhati, msichana yule yule niliyewahi kumfumania na Arinze, msichana yule yule niliyemta dada. Nilimpa pesa hata pale ambapo hakuomba. Nilishirikiana naye kila kitu, hakukuwa na siri. Sikuwahi kufikiria kwamba muda huo wote alikuwa akipanga njama na Arinze. Oh, kumbe ni wewe, Arinze alisema, akilazimisha tabasamu. Nilidhani ni mtu mwingine. Eniola alisogea karibu, akaangaza huku na kule na kuongea kwa sauti ya chini. Alisema, nimekuwa nikikupigia simu lakini hupokei. Nimekaa kwenye gari muda mrefu. Hivyo nimekuja kuangalia, umeshamaliza kazi? Arinze aliitikia kichwa. Ndiyo, tayari, alisema kwa kujiamini. Kisha akaangalia saa yake ya mkononi. Unajua hakuna anayeweza kupona dakika 5 baada ya tone moja tu. Lakini mimi nimetumia matatu. Eniola alicheka kwa dharau. Aha, Arinze wewe, alitabasamu. Ndiyo bwana, ilibidi niharakishe mchakato mzima. Dakika 5 zilionekana ndefu sana kwangu. Sasa amekwenda kabisa. Alidhani yeye ni mjanja, acha aende akapumzike. Eniola aliitikia kichwa, kisha akanong'onezwa. Tuondoke basi. Wakati tu wanataka kuondoka, Arinze akasimama. Subiri, alisema. Ngoja nisafishe meza. Alikimbia kurudi ndani na haraka akaondoa vyoti vyote mezani. Eniola alisimama mlangoni akisubiri. Kisha wakati tu Arinze anataka kutoka nje, walisikia kitu, sauti fulani kutoka nyuma yao, kama mtu anatembea. Arinze akaganda. Macho ya Eniola yalitoka pima. Waliangaliana kwa mshtuko mkubwa. Kisha kukawa kimya. Taratibu
Alitembea kuelekea chumbani kwangu, akijaribu kufuatilia chanzo cha sauti hiyo. Eniola alimfuata kimya kimya nyuma. Walipoingia chumbani, aliganda. Aha, nilimwacha kitandani. Amefikaje sakafuni? Eniola alipumua kwa mshangao. Hapo nilikuwa sakafuni nikiwa nimepoteza fahamu. Wakisimama juu yangu walikuwa watu wawili niliowapenda. Mmoja alikuwa mwanaume wangu, Arinze. Mwingine rafiki yangu wa karibu, Eniola. Sasa walisimama pamoja wakinitakia kifo. Niliweza kuhisi mapigo ya moyo wangu yakipungua kasi. Niliweza kuhisi maisha yakinitoka. Lakini kuna kitu ndani yangu kilikataa kukata tamaa. Arinze alipiga magoti kando yangu na kuuchunguza mwili wangu. Hii inachukua muda mrefu sana. Niliweka matone matatu kwenye glasi yake ya divai. Alipaswa kuwa ameshakufa sasa, alinong'ona. Kisha akanyakua mto kutoka kitandani na kuusogea kuubana shingoni mwangu. Aha, acha! Eniola alipiga kelele. Siwezi kukuangalia ukifanya hivi. Mfungue tu mdomo, mmiminie yote jinsi ilivyo. Arinze alimdhihaki kasi. Kama huwezi kuangalia, nenda sebuleni. Nitamalizana naye. Eniola alishusha pumzi ndefu. Kisha akatoka nje taratibu, akiangalia nyuma mara ya mwisho kabla ya kuondoka. Wakati huo huo, simu ya Arinze iliita. Aliiangalia. Alikuwa mama yangu. Aliipuuza. Iliita tena. Hatimaye aliipokea. Halo mama. Mama yangu hakusubiri salamu. Sauti yake ilitetemeka. Arinze, tafadhali. Simu yuko wapi? Hapokei simu zake. Nimekuwa nikijaribu kumpigia. Nina hisia mbaya. Tafadhali mpe simu. Arinze alitulia. Kisha akajibu kwa ubaridi. Siko na Simi. Nini? Lakini Simi alinipigia simu chini ya saa 1 iliyopita ulipofika. Alisema hata amekupikia pounded yam na supu ya egusi. Sasa uliondoka saa ngapi? Akili ya Arinze ilikimbia mbio. Alijaribu kuunda uombo. Alilazimisha kicheko. Aha. Ah, mama, kumbe hata ulijua hata kuhusu chakula kitamu alichonipikia. Basi nilitoka kidogo kumletea zawadi ya kushtukiza. Narudi sasa, nitamwambia kupigie. Tafadhali fanya hivyo, mama yangu alisema. Kisha akaangua kilio. Simi, tumaini langu pekee. Nani atanitunza nikiwa mzee? Nani ataniita mama kwa sauti hiyo tamu? Simi, tafadhali usiniache. Mama, tafadhali tulia. Nitafika nyumbani hivi punde.
Arinze alisema kwa ubaridi na kukata simu. Machozi ya mama yangu hayakumgusa hata kidogo. Alisimama pale akitokwa na jasho akiwaza. Kisha akamuita Eniola arudi ndani. Alinong'ona, "Mpango umebadilika."
Alimwagiza Eniola, rafiki yangu wa dhati, anifumbue mdomo, huku yeye akimimina ile sumu yote iliyobaki kooni mwangu. Nilikuwa nimelala pale nimepoteza fahamu kwenye sakafu ya baridi. Walimimina kila kitu kooni mwangu. Kisha Eniola akatulia. Alirudi nyuma na kusema, "Arinze, angalia!" Machozi yanamtoka machoni. Arinze aliguna kwa dharau. Na iweje, tulia wewe. Hata katika hali hiyo ya kupoteza fahamu, mwili wangu uliweza kuhisi usaliti kutoka kwa watu wawili niliowapenda sana. Tumkimbize hospitali sasa hivi, Arinze alisema. Akifia huko, mama yake hata nishuku. Alichukua simu yake haraka na kumpigia mama yangu. Alikuwa akisubiri kusikia kutoka kwake. Ndiyo, nafika nyumbani kwake sasa hivi, alisema. Nimemkuta amepoteza fahamu, namkimbiza hospitali, lakini nimeona gari likiondoka uwani wakati naingia. Nini? Mamangu alipiga kelele. Nilihisi, nilijua kuna kitu kibaya kimempata Simi. E Mungu, tafadhali usiruhusu chochote kibaya kimpate mwanangu wa pekee. Vilio vyake vilimkera Arinze. Kabla tu hajakata simu, mama alimsihi. Tafadhali Arinze, nitunzie Simi wangu. Natamani ningeweza kuja mjini, lakini afya yangu hairuhusu kusafiri. Sawa mama, alijibu kwa ubaridi na kukata simu. Waliubeba mwili wangu hadi kwenye gari. Nilikuwa napumua kwa shida sana. Wakati Arinze anaendesha gari, alimtazama Eniola. Basi, unaonaje huu mpango? Wakati tu aliponisamehe, nilichukua hatua haraka kabla hata mtu yoyote hajajua tumerudiana. Kama ningesubiri na kitu kikatokea kwake, watu wangeanza kuniuliza maswali. Lakini sasa hakuna anayejua hata tumerudiana. Kwa hiyo hakuna atakayenishuku. Nilimshawishi auze ile mali na tayari amesaini nyaraka. Nitakutana na mnunuzi kesho asubuhi na mapema. Eniola alitabasamu. Mjanja wewe. Kwa hiyo tunapaa kwenda Dubai, sivyo? Haha! Bila shaka, pesa ndefu sasa. Hatimaye tunaweza kuwa pamoja hadharani. Hakuna tena kujificha, hakuna tena hatia. Eniola aliitikia kwa kichwa. Ndiyo, ni bora hivi. Angeweza kutuharibu kila kitu kama angeendelea kuwa hai. Lakini subiri, nyaraka ziko wapi? Ah, nimezisahau juu ya meza yake, Arinze alisema. Usijali, mara tu daktari atakapothibitisha amefariki, tutaenda kuzichukua. Walipofika hospitali, daktari alinichunguza na kutikisa kichwa. Kuna tumaini lolote daktari? Arinze aliuliza, akijifanya kuwa na wasiwasi. Daktari alishusha pumzi. Yuko katika hali mbaya, lakini tutafanya kila tutakaloweza. Arinze alikaa katika eneo la kusubiri. Hakuwa na tumaini kwamba ningenusurika. Alikuwa tu akisubiri kusikia jambo moja, kwamba nimefariki. Basi wazo lingine likamjia akilini. Eniola ni mlaini sana. Fikiria jinsi alivyozuia nisimkandamize Simi shingoni na mto. Anaweza kunianika siku moja. Labda huu mpango mzima unapaswa kuishia na mimi peke yangu. Eniola naye lazima aondoke. Alichukua simu yake na kumpigia Eniola ambaye alikuwa anasubiri ndani ya gari. Hello mpenzi. Naam sukari. Unaweza kuendesha gari kurudi nyumbani, nitakuja baadaye. Oh, hutaki nisubiri? Hakuna haja. Sitaki watu wajue tulikuja hapa pamoja. Sawa, hakuna shida. Usisahau zile nyaraka. Sitazisahau. Baadaye alikata simu akitabasamu peke yake. Eniola alidhani ni sehemu ya mpango, lakini Arinze alikuwa na wazo ghafla zaidi ambalo Eniola hakulitegemea. Baada ya muda, daktari alirudi. Amezinduka, alisema. Nini? Arinze akaruka juu, uso wake ukabadilika. Bado ni dhaifu sana, baadhi ya viungo vyake vimeathirika, lakini yuko imara kwa sasa, daktari aliongeza na kuondoka. Arinze alisimama pale ameganda. Hayo hayakuwa habari aliyotaka kuisikia.
Alikimbiza wodi hata kujionea. Hapo nilikuwa nimelala kitandani hospitali, nimeparaa, dhaifu, kama siwezi hata kusogeza kiungo. Dripu ilikuwa imeunganishwa mkononi mwangu. Daktari alikuwa ashanitambua kwamba Arinze ndiye alinileta hapa, kwamba yeye ndiye sababu bado niko hai. Nilimwangalia Arinze, moyo wangu ukiwa umejaa shukrani. Asante sana kwa kuniokoa, nilinongoneza. Alitabasamu kwa upole, jifanya kunijali. Lolote kwa ajili yako mpenzi, nitakuwa hapa kwa ajili yako daima. Moyo wake ikamjaa mizizi. Nilihisi kupendwa sana. Ninakupenda sana, nilisema kwa upole. Ninakupenda zaidi, alijibu na kunishika mkono kwa upole. Kisha nikauliza swali ambalo singeweza kuliepuka. Ni nini hasa kimenitokea? Kitu cha mwisho ninachokikumbuka ni kunywa glasi ya daini. Alivuta pumzi ndefu, lakini kabla hajajibu, simu yake ikaita tena. Alikuwa ni mama yangu. Hakutaka kuongea naye, huo akanipa mimi. Nilipokuwa naongea naye, alisema kitu. Kitu ambacho kilinitikisa hadi kwenye kiini cha moyo wangu. Taratibu nikageuka na kumwangalia Arinze. Alikuwa akinikodolea macho, akiuangalia uso wangu kwa makini, akijaribu kusoma hisia zangu. Kisha mlango wa wodi ukafunguka. Mwanamume aliingia na kusema, "Wewe ndiye Arinze?" Arinze aligeuka akiwa shangazwa. "Ndiyo," mwanamume yule aliitikia kwa kichwa. "Unahitajika nje." Nilimwangalia aliposimama na kutoka nje. Uso wake ulikuwa umejawa na mashaka. Niliweza kutambua kuwa alikuwa na wasiwasi. Bado nilikuwa nimelala kitandani hospitalini, nikiwa nimeganda kutokana na kile mamangu alichosema hivi punde kwenye simu. Anawezaje kusema hamwamini Arinze tena? Mwanaume aliyeokoa maisha yangu? Mwanaume ninayempenda kwa dhati? Mwanaume ninayetaka kutumia naye maisha yangu yote yaliyosalia? Hapana. Sikuweza kukubaliana naye. Si wakati huu, lazima atakuwa amekosea. Lakini maneno yake yaliendelea kujirudia akilini mwangu. Chochote kinachokutokea sasa hivi, ninahisi Arinze anahusika, si muamini. Maneno hayo yaliendelea kuniandama. Nilivuta pumzi ndefu na kumsubiri Arinze arudi, nikitumaini kujua hasa ni nini kilichokuwa kimetokea na nini kilichonisababisha kupoteza fahamu. Lakini badala yake, nilimwona Daktari Chris akiingia wodini, akitabasamu. Mara tu aliponitiona hali ya uso wangu, tabasamu lake lilitoweka. Alikimbilia kando ya kitanda changu, akaangalia joto la mwili wangu na kuuliza kwa sauti iliyojaa wasiwasi. "Unaonekana mwenye wasiwasi. Kuna nini?" Nilinong'ona, "Niko sawa." Sikutaka kumwambia kuhusu mashaka ya mama yangu. Sikuweza kuthubutu kusema kwamba sasa alikuwa anamshuku mwanaume niliyempenda, akihisi ndiye aliyesababisha hali yangu. Sikuona haja ya kumwambia. Aliitikia kwa kichwa na kusema, "Hiyo ni sawa, nipo hapa kukuuliza maswali machache, kukueleza tulichokigundua na kuhakikisha unapata nafuu." Niliinuka na kuketi kidogo nikiwa na shauku. Nilikuwa nikitamani kujua hasa nini kilitokea, nini kilichosababisha haya yote na ni lini hatimaye ningeruhusiwa kutoka hospitalini. Dr. Chris alishusha pumzi na kusema, "Itabidi ukae hapa kwa siku chache zaidi. Tunahitaji kukuangalia kwa karibu. Baadhi ya viungo vyako vimeathirika vibaya sana." Niliangua kilio. "Dokta, imekuwaje? Viungo vyangu? Nini kimenipata? Tafadhali ninatumai kizazi changu hakijaathirika." "Simi, tulia, kuwa jasiri kwanza," alisema kwa upole. "Lakini tumegundua dutu ya kushtua katika mfumo wako wa mwili. Kitu chenye nguvu sana kiasi kwamba watu wengi wasingeweza kunusurika hata kwa dozi ndogo tu." Nilishtuka nikijitahidi kukaa wima kabisa. Dutu mwilini mwangu? Imekuwaje? Kitu cha mwisho ninachokumbuka ni kunywa divai na Arinze. "Ndiyo hivyo," Dr. Chris alisema kwa utulivu. "Huenda aliweka kitu ndani ya hiyo divai." "Ah, hapana dokta, sio Arinze, hawezi kufanya hivyo. Labda divai ilikuwa mbaya au ilimeisha muda wake au ilichenzewa. Inawezekanaje mwanaume yule yule aliyeniokoa awe ndiye alihusika na hili?" Dr. Chris alinitazama kwa makini. "Subiri. Kumbe yule mwanaume ambaye nilikuambia alikuleta hapa ukiwa umepotezwa fahamu alikuwa ni Arinze?" Macho yangu yakatoka pima. "Ndiyo, daktari, ni yeye, mume wangu mtarajiwa." Alishusha pumzi na kusema, "Hii imeleta utata.
Alionekana hana hatia kabisa. Kukawa na ukimya mzito. Kisha Dr. Chris akaongea tena kwa uthabiti safari hii. Vyovyote hivyo, jambo hili linahitaji kuchunguzwa. Lazima tujue ni nani aliye nyuma ya hili ili lisimchokee mtu mwingine. Kwa sasa, ninashauri asitishe kuja hapa kukutembelea, angalau hadi utakapopona kabisa. Kumzuia Arinze kuja kunitembelea? Nani ataniletea chakula? Nani atakaa nami? Nani atapiga stori nami kama anavyofanya yeye, hasa ninapojihisi mpwekwe? Nani atanielewa kama yeye? Usijali, alianza kusema. Mimi nita... Kabla tu hajamaliza kauli yake, nesi mmoja aliingia ghafla. Dokta, tafadhali, kuna dharura. Alitoka mbio mmoja mmoja, nami nikabaki peke yangu, nikimfikiria Arinze. Maswali mengi yalifuruka akilini mwangu, maswali ambayo sikuwa nayo majibu yake. Ghafla nilisikia minongono, sauti kama za mtu wakirushara maneno mlangoni. Moyo wangu ulianza kudunda kwa nguvu. Nilikodola macho mlango. Kisha simu ya Arinze iliyokuwa juu ya meza ikaanza kuita. Kelele za nje zikakoma, hali ya ukimya ikatanda. Nilitupia jicho ile simu na mikono inayotetemeka na kuganda. Alikuwa ni Eniola, rafiki yangu wa dhati aliyekuwa akipiga. Sikujua kama nipokee au la. Kisha ujumbe ukaingia ghafla kwenye kioo cha simu. Ulikuwa kametoka kwake. Kabla hata niweze kufikiri, mlango ulifunguka kwa kishindo, nikaganda.
Alikimbilia ndani ya chumba cha hospitali kama mtu anayekimbizwa. Shati lake lilikuwa limeloana jasho na alikuwa akihema kwa kasi. Nini kimekutokea? Niliuliza. Badala ya kujibu alifoka. Simu yangu iko wapi? Nani alikuwa ananipigia? Sauti yake ilikuwa kali, ya ukali. Nilimkabidhi kimya kimya na kusema, kwa hiyo bado unawasiliana na Eniola? Nilidhani uliahidi kutohusiana naye tena. Nilidhani tumemalizana na mambo hayo yote. Aliniangalia kwa macho yaliyochoka. Kwa hiyo Eniola kunipigia simu sasa imekuwa jambo kubwa? Tafadhali, tuangazie yaliyo muhimu, sio yeye. Nilipaza sauti yangu. Ni muhimu kwangu Arinze. Nimekufumania naye zaidi ya mara moja. Nilikusamehe na sasa anakupigia na unatarajia nipuuze? Kabla hajaijibu, nilipaza sauti yangu tena. Nipe funguo za nyumba yangu sasa hivi. Uso wake ulilainika. Samahani, alisema. Haijafika huko. Sitaki tuachane tena. Sijui kwa nini anaendelea kupiga simu, lakini nitamblock. Tafadhali niamini, wewe ndio ninayekupenda. Ndiye ninayetaka kutumia maisha yangu naye. Ukimya ulijaza chumba. Nilimkodolea macho. Ndani kabisa nilimpenda sana. Siwezi kuelezea ninachohisi kila ninapomuona. Sikutaka kumpoteza. Lakini sikuwahi kujua hakuwa mwanaume niliyedhani kuwa yeye. Niahidi tu, nilinong'ona. Niahidi hutaniumiza tena. Naahidi, alijibu. Kisha akauliza, daktari amesemaje? Uta survive? Nilivuta pumzi ndefu. Daktari amesema nililishwa sumu. Hana uhakika kama nitapona kabisa. Baadhi ya viungo vimeathirika vibaya. Macho yale yalinitiririka mashavuni. Sauti yangu ilitetemeka. Tafadhali Arinze, nini kimenipata? Ilikuwa ni mimi na wewe tu nyumbani. Ni wewe pekee unayejua ukweli. Aliangalia pembeni, macho yake akichezecheza. Mpenzi, nilitoka nje kukuletea ice cream. Hukumbuki? Siwezi kukumbuka, nilisema. Aliendelea, niliporudi niliona gari likiondoka uani, nilikimbia ndani na kukukuta umepoteza fahamu, hivyo nikakuleta hapa. Nilitikia kichwa taratibu na kusema, daktari alikushuku wewe, mama yangu naye alikutilia shaka, lakini nilikutetea. Nilisema huwezi kunifanyia hivi. Hata nataka kumpigia simu sasa hivi ili asikie ukweli. Asante kwa kuniokoa. Lakini sikujua mwanaume niliyekuwa nakimtetea ndiye aliyekuwa mhusika. Wakati huo huo, tulisikia sauti mlangoni. Nikauliza, umekuja na mtu? Alitabasamu. Oh, nimekutana na rafiki yangu wa zamani nje. Nafikiri ananisubiri nje. Kisha akaangalia saa ya ukutani. Nahitaji kuondoka, nitarudi punde. Aliponibusu kwenye paji la uso na kugeuka kuondoka, nilikumbuka jambo fulani. Subiri, nilisema. Mama yangu amesema nisiuze hizo mali bado. Tafadhali mpigie mnunuzi na usitishe mauzo. Uso wake ulibadilika ghafla na kuwa mweusi. Sauti yake ilipanda. Kila kitu siku zote ni kuhusu mama yako, mama yako hivi, mama yako vile.
Alitoka nje kwa hasira na kubambiza mlango nyuma yake. Nilijihisi vibaya sana. Labda tutakapopona kabisa, tutazungumza vizuri zaidi. Lakini sikuwahi kujua Arinze alikuwa na mipango mingine. Hakurudi siku hiyo. Nilisubiri nikitumaini, lakini hakuna kitu. Jioni iliyofuata, Daktari Chris alikuja kuniangalia kabla ya kuondoka. Kilichotakiwa kuwa ziara fupi iligeuka kuwa mazungumzo marefu na yenye furaha. Sikuwahi kujua alikuwa mchesi kiasi hicho, mwenye fadhila kiasi hicho. Aliniagizia chakula, nikala. Tulizungumza kama rafiki wa zamani. Aliposimama kuondoka, alitoana na kusema, "Vipi, umetaja jambo fulani kuhusu baadhi ya mali mapema. Inasikika kama zile ambazo rafiki yangu amenunua asubuhi ya leo." Alieleza mahali pale. Moyo wangu ulilipuka. Hapana, hiyo ni mali yangu. Unaweza kufa tafadhali kumpigia simu? Nahitaji kuona nyaraka. Hakuna shida, hata anakuja kunichukua, nitamwambia zilete. Alimpigia rafiki yake Efiom na kumwomba azilete zile karatasi. Akili yangu ilikuwa ikikimbia. Arinze ameuza mali yangu bila kuniambia na hajaja kunitembelea siku nzima. Tulipokuwa tunasubiri, mlango ulifunguka. Tulidhani ni Efiom, lakini alikuwa Arinze. Alikuwa amevaa glove. Chupa ndogo ya sumu ilikuwa imefichwana nyuma yake. Macho yetu yalikutana. Uso wake ulipauka mara tu alipomwona Dr. Chris. Kisha, kama mtu aliyefumania katika kitendo, alijaribu kugeuka na kuondoka kwa haraka. Lakini wakati huo huo, mlango ulifunguka tena. Efiom aliingia, akimziba njia. Kitu fulani kuhusu uso wake, mkao wake, kilihisi kuwa kibaya. Alionekana mwenye hatia, mwoga, lakini sikuweza kuelewa bado. Ghafla, Daktari Chris aliruka kando yangu na kupiga kelele, "Simama hapo hapo!" Efiom, ambaye tayari alikuwa mlangoni, alitenda haraka. Alisimama imara na kuuziba mlango. Arinze alipata taharuki. Alisogea mbele akijaribu kumsukuma Efiom pandeni, lakini Efiom, akiwa mwenye nguvu na tayari, alimshika kwa nguvu. Daktari Chris alikimbia kumsaidia kumdhibiti. Walipokuwa wakipambana, kitu fulani kiliteleza kutoka mkononi mwa Arinze. Chupa ndogo ilianguka chini kwa mlio hafifu. Ukimya uliingia. Sote tuligeuka. Niliiangalia. Pumzi yangu ilikwama kooni. Sauti yangu ilikwaruza. Arinze, nini? Unafanya nini na hii? Natumai sio kile ninachofikiria. Daktari Chris alinigeukia, sauti yake ikiwa thabiti. Nilikuambia, Simi, lakini ulimtetea, na sasa amekuja kumaliza alichokianza. Machozi yalinitiririka mashavuni. Ukweli sasa ulikuwa wazi sana kiasi cha kutopuuzwa. Kwa namna fulani, licha ya udhaifu mwilini mwangu, niliinuka. Nilijikokota kuelekea kwake. Wewe umenifanyia hivi? Niliuliza, sauti yangu ikitetemeka. Wewe, baada ya kukupenda, kukupa kila kitu, kukuamini, nilikuwa tayari hata kutumia maisha yangu na wewe. Kwa nini Arinze? Nilifanya nini kustahili haya? Kitu gani sikutenda kwa ajili yako? Machozi yalitiririka bila kukoma. Sikuweza kujizuia tena. Nililegelega na kurudi kitandani, kila sehemu yangu ikiwa imevunjika, kimwili na kihisia. Daktari Chris alichukua simu yake kuita usalama. Ghafla, Arinze akaanguka magotini. Tafadhali, nisamehe. Nilichanganyikiwa. Ilikuwa ni Eniola. Yeye ndiye aliyenisukuma. Aliniroga. Niamini, sikupanga hili. Tafadhali, tumalizane hapa hapa. Simi, thibitisha unanipenda zaidi ya mapungufu yangu. Najua mimi si mkamilifu. Tafadhali, usiwaache wanipeleke. Daktari Chris alimwangalia. Kijana, unapiga kelele. Yeye na Efiom walimvuta Arinze nje ya wodi. Nje, watu walianza kukusanyika. Habari zilianza kuenea. Watu walikodolea macho kwa mshangao. Minong'ono iligeuka kuwa kelele, karaha, hasira, masikitiko. Ungeweza kuhisi hali ya wasiwasi hewani. Wengine walimtukana, wengine walishindwa kuzuia hisia zao. Vidole vilinyooshwa kwake, maneno yalirushwa kama mawe.
Mtu mmoja alipiga kelele, "Huna huruma!" Mwingine akafoka, "Baada ya kila kitu alichokufanyia." Umati uliendelea kuongezeka. Wachache walimsukuma, wengine walimpigia makofi usoni. Hali ilikuwa kali. Hakuna aliyekuwa tayari kuonyesha huruma, na kwa kweli hakustahili yoyote.
Sehemu ya saba. Kitu fulani kuhusu uso wake, mkao wake, kilihisi kuwa kibaya. Alionekana mwenye hatia, muoga, lakini sikuweza kuelewa. Ghafla, Daktari Chris aliruka kando yangu na kupiga kelele, "Simama hapo hapo." Efiom ambaye tayari alikuwa mlangoni, alitenda haraka. Alisimama imara na kuuziba mlango. Arinze alipata taharuki. Alisogea mbele akijaribu kumsukuma Efiom pembeni, lakini Efiom akiwa mwenye nguvu na tayari alimshika kwa nguvu. Daktari Chris alikimbia kumsaidia kumdhibiti. Walipokuwa wakipambana, kitu fulani kiliteleza kutoka mkononi mwa Arinze. Chupa ndogo ilianguka chini kwa mlio hafifu. Ukimya uliingia. Sote tuligeuka. Niliangalia. Pumzi yangu ilikwama kooni. Sauti yangu ilikwaruza. Arinze, nini? Unafanya nini na hii? Natumai sio kile ninachofikiria. Daktari Chris alinigeukia, sauti yake ikiwa thabiti. Nilikuambia Simi, lakini ulimtetea, na sasa amekuja kumaliza alichokianza. Machozi yalinitiririka mashavuni. Ukweli sasa ulikuwa wazi sana kiasi cha kutopuuzwa. Kwa namna fulani, licha ya udhaifu mwilini mwangu, niliinuka. Nilijikokota kuelekea kwake. Wewe umenifanya hivi? Niliuliza, sauti yangu ikitetemeka. Wewe, baada ya kukupenda, kukupa kila kitu, kukuamini, nilikuwa tayari hata kutumia maisha yangu na wewe. Kwa nini Arinze? Nilifanya nini kustahili haya? Kitu gani sikutenda kwa ajili yako? Machozi yalitiririka bila kukoma. Sikuweza kujizuia tena. Nililegalega na kurudi kitandani, kila sehemu yangu ikiwa imevunjika, kimwili na kihisia. Daktari Chris alichukua simu yake kuita usalama. Ghafla, Arinze alianguka magotini. Tafadhali nisamehe, alisihi. Nilichanganyikiwa, ilikuwa Eniola, yeye ndiye aliyenisukuma, aliniroga, niamini, sikupanga hili. Tafadhali tumalizane hapa hapa. Simi, thibitisha unanipenda zaidi ya mapungufu yangu. Najua mimi si mkamilifu, tafadhali usiwache wanipeleke. Daktari Chris alimwangalia. Kijana, unapiga kelele. Yeye na Efiom walimvuta Arinze nje ya wodi. Nje watu walianza kukusanyika, habari zilianza kuenea, watu walikodolea macho kwa mshangao. Minongonono iligeuka kuwa kelele, karaha, hasira, masikitiko. Ungeweza kuhisi hali ya wasiwasi hewani. Wengine walimtukana, wengine walishindwa kuzuia hisia zao. Vidole vilinyoshwa, maneno yalirushwa kama mawe. Mtu mmoja alipiga kelele, "Huna huruma!" Mwingine akafoka, baada ya kila kitu alichokufanyia. Umati uliendelea kuongezeka. Wachache walimsukuma, wengine walimpiga makofi usoni. Hali ilikuwa kali. Hakuna aliyekuwa tayari kuonyesha huruma, na kwa kweli hakustahili yoyote. Wakati huo huo, maafisa wa usalama walifika. Daktari Chris alieleza kila kitu na kuongeza, hayuko peke yake. Kuna mtuhumiwa mwingine, jina lake ni Eniola, mnahitaji kumtafuta. Walimchukua Arinze. Daktari Chris alirudi wodini kwangu. Bado nilikuwa nikilia kimya kimya, lakini kwa sauti kubwa moyoni mwangu. Siwezi kumwamini mtu yoyote katika maisha haya, nilipiga kelele. Kamwe! Aliweka mkono begani mwangu. Simi, usiseme hivyo. Ndiyo umeumia, ndiyo umevunjika moyo, lakini usiruhusu mwanamume mmoja akufanye ukate tamaa na kila mtu. Nilimwangalia kwa macho yaliyoloa na mekundu. Tafadhali acha. Alishusha pumzi ndefu na kuniangalia. Narudia asubuhi. Kuna mambo unahitaji kujua kuhusu watu na kuhusu mahusiano. Lakini kumbuka hili, uaminifu haukuwa tatizo. Tatizo nilikuwa ni nani uliyempa. Sikujibu, nilimwangalia tu akitembea mlangoni, kisha akatulia na kuniangalia tena. Simi, alisema kwa upole, usipojitambulisha ulimwengu utakufanyia hivyo. Na unapoacha nguvu hiyo mikononi mwa watu wasio sahihi, watakutengeneza, watakuvunja, watakutumia na kukuacha. Jua wewe ni nani, jua thamani yako. Kisha akatoka nje. Nilikaa tu pale kimya, lakini maneno hayo yalibaki nami usiku mzima.
Wakati huo, katika sehemu nyingine ya mji, Eniola alikuwa akisherekea peke yake nyumbani yake, mziki ukilia kwa sauti kubwa, diwani mkononi na anacheza akiwa amevaa gauni pana tu. Mpango wake ulikuwa rahisi: kusherekea mafanikio ya Arinze na kufurahia usiku wa mapenzi. Alidhani wameshinda, hakuwa na wazo lolote. Mapema tu siku ya leo, Arinze alikuwa amepiga simu ya siri. Alipanga wanaume wawili wasiojulikana watembelee nyumba ya Eniola kwa wakati uliopangwa ili kufanya kilichotakika na kutomeka bila kuacha alama. Bado akisherekea, akiwa amelewa kidogo, akicheka, alisikia hodi mlangoni. Gauni lake liliteleza kidogo begani mwake alipokimbia kufungua, akidhani ni Arinze.
Eniola alifungua mlango akimtarajia Arinze, lakini kile alichokiona kilimfanya agande kabisa. Wanaume wawili wa ajabu, nyuso zao zikiwa zimefunikwa, walisimama mlangoni. Kabla hajaweza kuubamiza mlango, waliingia ndani kwa kasi na kuufunga nyuma yao. Macho yao yalimchunguza. Mmoja alimwangalia mwingine na kutabasamu. Kisha, kwa sauti ya chini na ya kutisha, mmoja wao akasema, "Tushirikiane au tutafanya kile tulichokuja kukifanya." Eniola alikuwa akitetemeka. Kufikia wakati alipogundua gauni lake lilikuwa limelegea, ilikuwa tayari imeshachelewa. Lakini kabla mambo hayajafika mbali, paa! Mlango wake ulifunguka kwa kishindo. Maafisa wa usalama waliingia ndani, wakiwakuta wote wakiwa hawajajiandaa. Waliwashika wale wanaume wawili na Eniola. "Kwa nini mnanikamata?" Eniola alilia. Afisa mmoja alijibu kwa utulivu, "Tutakapofika kituoni utajua." Wakati huo huo, kurudi hospitalini, mawazo kuhusu Arinze na Eniola yalikuwa mazito moyoni mwangu. Imekuwaje watu wawili niliowaamini zaidi wamenifanyia hivi? Je, nitanusurika katika hili? Hata sijisikii nafuu yoyote. Laiti ningelijua kuwa divai alionipa Arinze haikuwa ya kawaida, singelinywa kamwe. Nilimpa kila kitu, na hivi ndivyo alivyochakua kunilipa. Nilikaa wima taratibu, machozi yakijaa machoni mwangu. Niliwasha TV ili kujisahaulisha, lakini kile nilichokiona kilinifanya moyo wangu ulipuke. Habari mpya. Jengo la makazi limeungua kabisa mapema leo. Inaripotiwa kuwa mali hiyo ni ya Bisimi. Kutokana na uchunguzi, Bwana Arinze amekiri kuhusika. Mamlaka zinawahakikishia umma kuwa taarifa zaidi zitafuata. Nilisikia jina langu lakini sikuweza kuamini hadi nilipoona picha kwenye skrini. Yesu oh! Nilipiga kelele, machozi ya moto yakinitiririka usoni. Ah, Arinze amenimaliza. Vyeti vyangu, akiba yangu, nguo zangu, kila kitu nilichowahi kukifanyia kazi kimepotea. Naanzia wapi? Nilijihisi mtupu kabisa. Ni kama maisha hayakuwa na chochote kilichobaki kwa ajili yangu. Nilijaribu kupumua, nilijaribu kutulia, lakini sikuweza. Katika wakati huo wa maumivu, niliinuka taratibu kutoka kitandani. Hakuna aliyeniona nikiondoka. Wauguzi walikuwa wamejishughulisha. Nilitoka hospitalini nikiwa dhaifu, nikitetemeka, nimevunjika. Sikujua nilikokuwa nikienda. Nilijua tu kwamba maisha hayakuwa na maana tena. Kulikuwa na giza. Usiku ulikuwa wa baridi. Mvua ilianza kunyesha. Gauni langu la hospitali liliniganda kwenye ngozi iliyoloana. Magari yalipita. Mengine yalinirushia maji. Niliendelea kutembea, nikiwa meloana, nikitikisa, nikilia, peke yangu. Nilijihisi mtupu, nimechoka, nimemalizika. Kisha nilisikia sauti mbali. Wewe, simama hapo. Lakini sikusimama. Sikujali tena, kwa sababu katika wakati huo sikuwa na hakika hata kama maisha yalikuwa na maana tena.
Nilikuwa nimependa mwanaume asiye sahihi.
Uhusiano ambao nilidhani ungenipa furaha na mwenza, lakini badala yake ni majuto matupu. Sasa hivi, hakuna kilichokuwa na maana tena. Kisha nikasikia hatua za haraka nyuma yangu. Sikugeuka, sikuweza. Mtu alikimbia na kunipita, akasimama na kugeuka taratibu. Alionekana kuchanganyikiwa. "Subiri, wewe si Ada," alinung'unika, akinikodolea macho. Na hapo hapo akageuka na kuondoka. Niliendelea kutembea kwenye giza la usiku, nikihisi kama dunia imenipa mgongo. Nilikuwa nimechoka, kila hatua ilizidi kuwa nzito. Hata viatu vyangu vilionekana kama mzigo. Hivyo nilivivua, nikavitupa kando ya barabara na kuendelea pekupeku. Sikujali kuhusu kokoto wala mawe makali. Kisha nguvu zangu ziliisha. Nilianguka magotini, nikitetemeka. Nililala pale nimeloa mvua, nasikia baridi, nimechoka. Nilijaribu kulia lakini hata machozi yalikuwa yamechoka. Nilipofunga macho yangu, nilimwona yeye, mama yangu, akiwa amesimama mbali kule, akilia, akijaribu kunikimbilia. "Simi, rudi, tafadhali jikaze." Lakini niliendelea kwenda. Taswira yake ikawa haionekani vizuri, hadi kila kitu kikawa giza. Magari yalipita, hakuna lililosimama, hakuna aliyejali. Lakini si mbali sana, gari jeusi aina ya SUV lilipita. Mwanaume alikaa siti ya nyuma kimya, jina lake Fred. Kupitia dirishani, aliniona, mwanamke aliyelala kando ya barabara, nimelowana kwa mvua. Fred aligeuza uso wake pembeni, lakini moyo wake haukufanya hivyo. Aliangalia nyuma, kisha akaamuru, "Simamisha gari." "Mkubwa, tayari tumechelewa. Tukisimama hatutawahi." "Nimesema simamisha." Dereva alikanyaga breki. "Rudi nyuma." "Mkubwa, kuchelewa kuko kote sasa na rudi nyuma sasa." Fred alifoka. Dereva alitii. Fred alishuka, akanikimbilia, akapiga magoti kando ya mwili wangu wa baridi. "Bado anapumzika," alinung'unika. Alinibeba kwa uangalifu kama vile nilikuwa nimetengenezwa na kioo na kukimbia nami ndani ya gari. "Tupeleke hospitali sasa hivi." Walipofika hospitali, wauguzi walishikwa na butwaa. Mmoja wao alinitambua na kunung'unika, "Mungu wangu, mwiteni Daktari Chris." Fred alimgeukia na kusema, "Gharama yoyote itakayohitajika nitailipa, muokoeni tu." Aliacha jina lake, namba ya simu yake, akatoa pesa ya awali na kutoka nje. Lakini wakati tu gari lao likiwa limeenda mita chache barabarani, paa! Kikasikika kishindo. Watu walipiga kelele. Daraja la mbele lilikuwa limeporomoka, magari yalikuwa yakitumbukia. Fred aliganda, kifua chake kilibana, macho yake yalijaa machozi. Sekunde chache zaidi na angekuwa zamu yake kutumbukia. Kama angesimama kusaidia, kama angelipuuza ile sauti moyoni mwake, angekuwa juu ya daraja lile. Fred alitikisa kichwa chake taratibu, machozi hatimaye yakimwagika mashavuni mwake. Alikuwa ameokoa maisha, lakini labda bila kujua, alikuwa ameokoa maisha yake mwenyewe pia.
Siku zilipita na hatimaye niliruhusiwa kutoka hospitalini. Nilichokuwa sijui ni kwamba Fred alikuwa akija kimya kimya, akiuliza wauguzi kuhusu mimi, akiangalia maendeleo yangu kwa mbali na kulipa bili zangu zote za matibabu. Mmoja wa wauguzi alimjulisha kuwa nilikuwa nimepoteza makazi yangu na jambo hilo lilimgusa sana moyo. Bila hata kuonana nami, alifanya mpango na kunipatia nyumba ya vyumba viwili iliyo na kila kitu, fanicha, katika eneo salama la mji. Nesi aliponieleza yote hayo, nilibaki mdomo wazi. Mwanaume aliyeokoa maisha yangu pia amenipa hifadhi? Nilimwambia, tafadhali, akija tena, ninatamani kuonana naye.
Lakini Fred hakuja tena hadi pale niliporuhusiwa kuondoka. Nilianza maisha mapya, matulivu, ya kawaida, ya kujiponesha. Lakini jambo moja lilikuwa dhahiri. Nilikuwa nimeazimia kutopenda tena kamwe. Baada ya kile Arinze alichonitendea, mapenzi yaligeuka kuwa ni raha ambalo sikutaka kulitonesha. Hakuna mahusiano, hakuna mapenzi, amani tu. Safari ya kupona haikuwa rahisi. Lakini Dr. Chris kupitia maneno yake ya busara alinisaidia taratibu kurejesha tumaini. Alinifundisha jinsi ya kuishi tena, jinsi ya kuvuka maumivu na kujitambua upya. Jumamosi moja asubuhi, nikiwa ninasafisha nyumba yangu mpya, mimi na Dr. Chris tulikuwa na mjadala mzito. Nilimwambia, siwezi kumwamini mtu yoyote katika maisha haya. Alitabasamu na kusema, unaendelea kusema hivyo, lakini unawaamini watu kila siku. Nilikunja uso. Vipi? Simwamini mtu yoyote. Alitabasamu tena. Unanunua chakula sokoni, si ndio? Ndiyo. Unanunua dawa, unapanda teksi, unawapa pesa wahasibu benki. Bila shaka ndiyo. Kisha akasema, basi kwa nini unafanya yote hayo kama huwaamini watu? Kwa nini ulikuwa na uhakika dawa ilikuwa sahihi au chakula kilikuwa safi? Tatizo sio uaminifu wako. Tatizo ni nani uliyempa uaminifu huo. Nilibaki kimya nikikosa la kusema. Aliendelea, siku zote kuna ishara za hatari katika kila uhusiano mbaya, lakini tunazipuuza kwa sababu ya hisia, maslahi au hofu ya kuwa wapweke. Tunajishawishi kuwa watabadilika, tunajaribu kuvumilia, lakini vile vitu vidogo tunavyovipuuza mara nyingi ndivyo vyenye maana zaidi. Lau tungelikuwa wakweli kwetu sisi wenyewe, tungelipata amani. Wakati tu nikiwa nataka kusema kile nilichokuwa bado nakiamini, mlango uligongwa. Nilijifuta mikono na kwenda kuufungua. Alisimama pale. Fred. Sikumtambua. Alisimama pale kama mgeni, lakini macho yake yalibeba kitu nilichokifahamu. Nilisimama mlangoni nikiwa nimechanganyikiwa. Alikuwa akinitabasamia kana kwamba tulikuwa na historia, kana kwamba alikuwa ameshinda medali ya dhahabu. Habari za mchana mpenzi, alisema kwa uchangamfu. Habari za mchana, unamtafuta mtu? Niliuliza moja kwa moja. Alitabasamu tena. Hapana, nimepitia tu kukuangalia wewe. Mimi? Niliuliza kwa mshangao. Unanijua? Umefikaje hapa? Unanijua? Alicheka kwa upole. Maswali mengi sana, lakini ngoja nianze na la mwisho. Sikujui kihalisi, lakini ningependa kukujua. Ehe, ehe, inatosha sasa, nilisema nikipaza sauti. Siko tayari, wala sina shauku ya mtu yeyote kunijua. Na umefikaje hapa? Bado akiwa mtulivu, alisema, mmoja wa wauguzi kutoka hospitalini aliniambia kuwa umeruhusiwa kuondoka. Macho yangu yalitoka pima. Nini? Nesi amekupa anwani ya nyumba yangu? Kabla hajajibu, Daktari Chris alifika nyuma yangu. Lazima alikuwa amesikia ukali wa sauti yangu. Kuna nini hapa? Aliuliza akituangalia sisi sote. Kisha akamuuliza yule mwanaume, wewe ni nani? Mwanaume yule alijibu, mimi ni Fred. Nilimgeukia Dr. Chris nikichemka kwa hasira. Unaweza kuwaza, mmoja wa wauguzi amenipa anwani yangu hivi hivi tu. Daktari Chris hakupoteza muda. Aliona jinsi nilivyokasirika. Bwana, nadhani ni bora uondoke. Hahitaji wageni kwa sasa, alisema kwa uthabiti. Fred alitulia, niliona masikitiko machoni mwake, lakini hakusema chochote. Alitikisa kichwa polepole, akageuka na kurudi kwenye gari lake. Sikujua kuwa alikuwa ni yeye yule aliyelipa bili zangu zote za hospitali, yule aliyenunua nyumba niliyokuwa nimesimama ndani yake, yule aliyeniokoa kutoka barabarani usiku ule. Tulimtazama akiendesha gari lake kimya kimya. Nikiwa bado nimekasirika, nilimgeukia Daktari Chris. Na haja kuongea na huyo nesi, hili lisitokee tena kamwe. Tulia, Daktari Chris alisema. Nitampata na kuongea naye. Lakini sikuwa nimeisha. Nilihitaji kushughulikia jambo hilo mwenyewe. Baadaye siku hiyo, Nilienda moja kwa moja hospitalini. Nilimuulizia Maria, nesi niliyemtilia shaka, lakini hakuwepo. Badala yake, nesi mrembo kijana mwenye tabasamu la kupendeza alinikaribisha. Mimi ni Kumi, alisema kwa upole. Maria ametoka tu kidogo. Sikupoteza muda. Tafadhali mwambie hili, amwonye huyo Fredi au jina lake lolote lile, asinisogelee tena kamwe. Sihitaji mwanaume, simtaki mwanaume, si tena, mwambie. Kumi alitikisa kichwa polepole, akionekana shangazwa. Oh, samani sana. Nitahakikisha namwambia. Niligeuka na kuondoka bila kujua nilikuwa nimetoa simulizi langu kwa masikio yasiyofaa. Kwa sababu Kumi alikuwa amesikia kila kitu kuhusu Fredi, jinsi alivyolipa matibabu yangu, kunipatia nyumba na jinsi alivyojali. Kwa siri alikuwa akivutiwa na aina hiyo ya mwanaume. Na sasa kwa kuwa mimi nimemkataa, yeye aliona mwanya, dirisha la fursa. Mara tu nilipoondoka, Kumi alichukua hatua yake. Alitafuta kwenye drawer ya Maria, akapata jahara yake. Akapindua kurasa hadi alipoona namba ya Fred, kisha akaipiga. Fred alipokea. Halo? Ujambo? Mimi ni Nesi Kumi, rafiki yake Maria. Oh, ujambo Kumi. Ukoje? Mimi niko sawa. Mimi juu nilitaka kukuangalia tu na pia kuomba radhi. Simi alikuja hospitalini akipiga kelele. Kiukweli sijui kwa nini watu wengine hawana shukrani. Fred alishusha pumzi. Nadhani ajue mimi ni nani. Sikutaka mwambia bado. Nilitaka tu mambo yaende kawaida. Sikutaka ajihisi ananidai kitu. Kumi alitulia. Kisha akasema, usijali, anajua we ni nani. Kila mtu hapa anajua ulichomfanyia. Lakini nimesikia ana tabia mbaya sana. Na kiukweli nadhani anahusiana kimapenzi na mtu fulani, labda daktari hapa. Nadhani jina lake ni Daktari Chris. Fred alinyamaza. Kisha sauti yake ikavunjika. Umesema nini? Aliuliza. Kumi alitabasamu. Mpango wake ulikuwa ndio kama umeanza.
Nyuma mgongo wangu, Kumi alikuwa tayari anapotosha akili ya Fred dhidi yangu, kwamba mimi sikuwa na thamani ya muda wake na anapaswa kuzingatia mtu ambaye angeweza kuthamini wema wake, mtu kama yeye, Kumi. Alidai kwamba ana malezi mema ya nyumbani na angeheshimu mwanaume kama yeye milele. Mchana huo nilisoma kando ya barabara nikijaribu kupata teksi ya kwenda nyumbani bila kujua kabisa kwamba kuna mtu alikuwa bizi kunichafulia jina. Teksi moja iliposimama, kitu fulani kilivuta macho yangu. Niligeuka na kumwona Maria, mmoja wa wafanyakazi wenzake Kumi, akija kwa mbali. Haraka nilimwambia dereva wa teksi, "Samahani, siendi tena." Alikasirika, akanifokea na kuondoka. Lakini sikujali, macho yangu alikuwa kwa Maria. Samahani, niliita alipokaribia. Aligeuka na kutabasamu. Oh, Simi, habari za mchana. Lakini sikuwa katika hali ya kutabasamu. Nilimwangalia kwa umakini na kusema, nilikuja mapema na ukuwepo, lakini kwa kuwa sasa upo, sikiliza kwa makini. Usiwahi kumpa mwanaume yeyote anwani ya nyumba yangu tena. Namwambie huyo Fred au jina lake lolote lile, asiwahi kukanyanga nyumbani kwangu tena. Mshtuko kwenye uso wake wa Maria ulikuwa dhahiri, lakini alibaki mtulivu na kusema, Simi, tafadhali, unanielewa vibaya. Sikumpa mtu yoyote anwani yako. Na Fred, yeye kwa kweli ndiye mwanaume aliyokuwa maisha yako, alilipa bili zako za hospitali, yeye ndiye aliyekutafutia hiyo nyuma. Nini? Niliganda, midomo yangu ilibaki wazi kwa mshtuko. Subiri, Fred? Mungu wangu, nakumbuka jina hilo. Wewe uliwahi kulitaja nikiwa bado hospitalini? Oh, hapana, hata kujitambulisha. Sikujua kuwa ni yeye na nilimfanyia ukatili sana. Nilianza kulia. Hatia ilikuwa kubwa mno. Maria alisogea karibu na kunishika mkono kwa upole. Ni sawa Simi, ninaelewa jinsi unavyohisi. Nilifuta machozi yangu na kusema, Maria, samahani sana kwa kuongea nawe kwa namna ile. Asante kwa kuniambia ukweli. Karibu sana, alijibu. Tafadhali nahitaji namba ya Fred. Nataka kumpigia na kusema asante. Nahitaji kumwambia samahani. Sinayo hapa, lakini ipo kwenye shajara yangu. Tunaweza kwenda kuichukua? Kwa nini isiwezekane? Twende.
Tuliingia hospitalini. Maria alifungua drawer yake, akatoa shajara yake na kunipa namba ya Fred. Sikujua kuwa Kumi alikuwa akituangalia akiwa pembeni. Macho yake alikuwa anabeba dhoruba ambayo sikuigundua. Nilimshukuru Maria tena na kuondoka. Moyo wangu ulikuwa ukidunda kwa kasi. Sikuweza kusubiri kumpigia Fred, kuomba msamaha na kupanga siku ya kuonana naye. Wakati huo huo, Kumi alimfuata Maria taratibu. Akijaribu kuongea kwa kawaida, aliuliza, "Kwa nini Simi alikufuata huku? Alikuwa akipiga kelele mapema na kukutafuta." Maria, bila kuhisi chochote, alijibu, "O, alikuwa anahitaji tu namba ya Fred." Kumi hakusema neno. Aliitikia tu kidogo kwa kichwa kisha akaondoka, uso wake ukiwa wa baridi na usiosomeka. Jioni hiyo nilijaribu kumpigia Fred, lakini hakupokea. Kabla sijaenda kulala, nilijaribu tena, bado hakuna majibu. Hivyo nilimtumia ujumbe mfupi. Dakika chache baadaye, simu yangu ililia kuashiria ujumbe. Nilikimbia kuangalia, nikidhani kuwa ni Fred, lakini haikuwa yeye. Ilikuwa ujumbe kutoka kwa Dr. Chris. Simi, najua umepitia mengi, lakini tafadhali usifunge moyo wako kabisa. Sijui unanionaje, lakini kadri ninavyokuelewa ndivyo ninavyozidi kugundua jinsi ulivyo wa pekee. Na umri wa miaka 37 na sijawahi kukutana na mwanamke kama wewe. Kukutana nawe kumesababisha maisha yangu kuhisi yamekamilika. Naomba tuweze kujenga kitu kizuri pamoja. Usiku mwema, nakupenda. Sikujua la kusema, nilikaa tu pale, nikiisoma ujumbe huo tena na tena. Kisha ujumbe mwingine ukaingia. Safari hii ulitoka kwa Fred.
Nililia baada ya kusoma ujumbe wake. Ndiyo, nilikuwa na sehemu yangu ya lawama, lakini yeye pia anayo. Nilikodolea macho skrini, nikisoma maneno yake taratibu, moja baada ya jingine. Samahani Simi, nilimisi simu yako na kuona ujumbe wako. Niko nje ya mji. Nikirudi tutaongea. Lakini naomba nikukumbushe. Sikukusaidia kwa sababu nilitaka chochote kutoka kwako. Kukutembelea ilikuwa ni njia tu ya kukuelewa vizuri zaidi. Labda tu Mungu alikutanisha njia zetu si ili kuokoa maisha yako tu, bali kwa ajili ya kitu kikubwa zaidi. Nimesikia una mtu, lakini yote ni heri. Ushauri wangu pekee ni huu. Kujiona wewe ni wa thamani sana, kujikweza, hakutokufikisha mbali. Kuwa mnyenyekevu. Jifunze kuthamini hata wema mdogo kabisa. Usiku mwema. Kwa hiyo ananiona mimi si mashukrani? Mwenye kiburi? Fred, hapana. Huwezi kusema hivyo tu. Sikuweza kulala usiku huo. Mawazo mengi yalikuwa yakipita akilini mwangu. Na juu ya hayo, ujumbe wa mapenzi wa Dr. Chris bado ulikuwa ukijirudia kichwani mwangu. Lakini nilichotaka sasa ni kumwona Fred uso kwa uso. Kuelezea, kuelewa na kuweka mambo sawa. Siku moja Dr. Chris alipiga simu. Nilisita kabla ya kupokea. Sikuwa nimejibu ujumbe wa mapenzi aliyotuma siku zilizopita, na kwa kweli sikujua la kusema. Amekuwa mwema, najua anajali. Lakini moyo wangu ulikuwa bado unauguza vidonda. Bado ulikuwa katika hatua ya kuachilia yaliyopita. Alipopiga tena, hatimaye nilipokea. Halo Simi, alisema kwa upole. Natumai uko salama. Nilijikaza, nikitarajia atauliza kuhusu ujumbe aliotuma siku. Lakini badala yake aliuliza, "Je, unamjua mfanyakazi mwenzangu anaitwa Kumi?" Ndiyo, namjua. Tulikutana jana tu. Anaonekana kuwa mtu mwema. Kwa nini? Hakuna la maana sana, alijibu. Amenitafuta tu. Amesema anakupenda na anataka kuwa rafiki yako. Nilitabasamu. Oh, hiyo inapendeza. Tafadhali, jisikie huru kumpa namba yangu. Sawa, nitafanya hivyo, alisema na kukata simu. Nilitulia nikiwa nimepigwa butwaa. Je, amekasirika kwa sababu sikujibu ujumbe wake? Nilishusha pumzi. Acha nione mambo yatakavyokwenda. Labda tu muda ukifika naweza kumpenda. Baadaye jioni hiyo simu yangu iliita. Ilikuwa Kumi. Sauti yake ilisikika, laini na yenye kuchangamka. Hai, mimi ni Kumi. Oh, Kumi, ukoje? Niko poa.
Natumai sisumbui. Navutiwa tu na aina ya mtu uliye na ningependa sana kuwa rafiki yako. Na kuona kama mtu wenye misimamo, nataka kujifunza kutoka kwako. Nilitabasamu. Hakuna shida, ningependa sana hivyo. Labda naweza kuja kukutembelea weekend hii au tunaweza kutoka out. Yoyote itakao kufaa, nilijibu kwa ukarimu. Asante Simi, alisema kwa sauti tamu na simu ikakatika. Siku chache baadaye, hatimaye tulikutana. Tabasamu la Kumi lilikuwa la joto. Tuliongea kuhusu maisha, mapenzi, kazi, makosa na ndoto. Ilichisi kama nimepata besti, yani shoga wa ukweli. Lakini aliposimama kuondoka, alinigeukia, sauti yake ikawa nzito ghafla. Simi, alisema, simwamini huyo mwanaume Fred. Unahitaji kumkata na kumweka kando. Mapema iwezekanavyo ni bora zaidi. Tabasamu langu lilitoweka. Unamaanisha nini? Unamjua vizuri? Bila shaka, ni hadithi ndefu. Lakini niamini, mikono yake haisafi. Misaada yake imefungwa na ajenda za siri. Na kweli kwamba ni mwanamke, inafanya mambo kuwa mabaya zaidi. Nimesikia mambo, hadithi ambazo si nzuri masikioni. Tafadhali, nakwambia kama mtu anayekuona kama dada yake, kuwa makini, kaa naye mbali. Moyo wangu ulilipuka. Aliondoka punde hupo, nami nikasimama mlangoni, nikiwa nimeishiwa nengo. Mawazo mengi yalijaa akilini mwangu. Je, anaweza kuwa sahihi au anaficha kitu yeye mwenyewe? Nilirudi ndani na kuichukua simu yangu. Niliiacha ikiwa inachaji. Kulikuwa na missed call mbili kutoka kwa Fred. Niliganda. Sikuwa na uhakika kama nimpigie au la. Maneno ya Kumi yalikuwa bado mapya akilini mwangu. Kisha ujumbe wake ukaingia. Nimerudi mjini. Tukutane UG Wills Garden saa 10 jioni kesho. Mikono yangu ilitetemeka. Je, niende? Niahirishe? Au nimshukuru tu kwa ujumbe na kuendelea na maisha yangu?
Nilikuwa njia panda, nimechanganyikiwa. Lakini niliamua kukutana na Fred siku iliyofuata kama alivyopendekeza. Si kwa sababu nilimwamini kabisa, bali kwa sababu nilihitaji ufafanuzi. Nilihitaji majibu. Na muhimu zaidi, nilihitaji kusema ukweli wangu. Siku iliyofuata ilipofika saa 10 jioni, nilimpigia simu. Habari ya mchana Fred, nipo njiani. Mimi nimeshafika, alijibu kwa utulivu. Nilipofika UG Wills Garden, Fred alikuwa amekaa, akionekana ametulia lakini mwenye mawazo. Alisimama kidogo kunikaribisha kisha akamwashiria mhudumu alete vinywaji. Nilikataa, moyo wangu haukuwa tayari kwa burudani. Nilikuja kwa ajili ya mazungumzo. Mazungumzo ya kweli. Nilivuta pumzi ndefu na kuanza. Nilimwambia kila kitu. Jinsi watu wawili niliwaamini zaidi walivyonisaliti, jinsi walivyopanga kuniangamiza na jinsi nilivyopoteza kila kitu nilichokithamini. Muonekano wa Fred ulibadilika. Uso wake ulilainika. Kulikuwa na huruma machoni mwake, na alisikiliza bila kukatiza. Nilipomaliza, nilimwangalia. Samahani, nilisema, kwa jinsi nilivyokuchukulia siku ile. Hukustahili hilo. Ulikuwa mwema kwangu, nami nikakusukumia mbali. Nilikuwa tu nimevunjika moyo. Bado napona, na hata hukujitambulisha, hivyo sikujua wewe ni nani. Fred alitikisa kichwa taratibu. Nilitakiwa kujitambulisha, hiyo ni kweli. Lakini Simi, nimefurahi sana tumepata nafasi ya kuongea. Hadithi yako imenugusa, inahuzunisha sana. Na sasa naelewa kila kitu. Siku ile ulinifokea, sikulaumu tena. Kuna mtu aliniambia kitu tofauti kukuhusu, lakini nafurahi kusikia ukweli kutoka kinywani mwako. Nilikunja uso. Subiri, kuna mtu alikuambia kunihusu? Nani? Na walisema nini? Alitikisa kichwa. Usijali kuhusu hilo. Cha muhimu ni kwamba uko salama na ninakuamini Simi. Niliitikia kichwa taratibu. Kama unasema hivyo. Kisha akatabasamu.
Lakini ngoja nijitambulishe vizuri. Aliendelea kusimulia hadithi yake na iliniumiza sana. Fred alitelekezwa akiwa mtoto, akaachwa mtaani, akaokotwa na mtu asiyemjua. Hakuwahi kuwajua wazazi wake. Wale Wasamaria wema waliomlea walifariki, wakamwacha peke yake kukabiliana na ugumu wa maisha. Hata hivyo, kupitia maumivu yote na kukataliwa, alipambana na kuinuka. Leo hii amefanikiwa na aliweka nadhiri kusaidia wengine, haijalishi nini. Niliguswa sana. Naelewa sasa, nilisema kwa utulivu. Uwema wako ni wa dhati. Lakini kuna mtu pia aliniambia mambo mabaya kukuhusu na nusura niamini. Lakini sasa naona wazi. Macho yake yalibana. Mtu alikuambia kunihusu? Nani? Na walisema nini? Watu pekee waliojua nilikusaidia walikuwa wauguzi. Na hiyo ilikuwa mara yangu ya kwanza kukutana nao. Nilisita, kisha nikashusha pumzi. Unamjua nesi anaitwa Kumi? Uso wake ulibadilika kidogo. Kumi? Huwa ananipigia tu simu. Anasema yeye ni rafiki wa Maria. Yeye na aliniambia mambo kukuhusu, lakini hatujawahi kuonana. Alisema angependa kuniona kama nitakuwepo mjini. Ghafla kila kitu kikaleta maana. Nilitikisa kichwa taratibu. Fred, Kumi ndiye mtu yule yule aliniambia nikae mbali na wewe. Alisema wewe si mtu wa kweli, kwamba unajienda zake siri. Fred aliegemea mbali akiwa amepigwa na butwa. Nini? Huyo msichana ni hatari. Kakawa ukimya mpana, kisha tukaangaliana kwa maana na kukubaliana kimya kimya. Ilikuwa wakati wa majibu. Fred alitoa simu yake, akapiga namba ya Kumi na kuiweka kwenye spika. Nilisogea karibu, nikiwa na shauku na wasiwasi. Simu iliita mara moja.
Kisha akapokea. Habari ya mchana Kumi, Fred alisema, sauti yake ikiwa tulivu. Habari ya mchana, mtu uliyetumwa na Mungu, alijibu kwa furaha. Sauti yake ilikuwa tamu, tamu kupita kiasi. Nimekuwa nikikuwaza na kukuombea. Natumai unaendelea vyema. Siwezi kusubiri urudi, natamani sana kukuona. Fred alitabasamu kidogo. Basi nimesharudi tayari. Kulikuwa na ukimya mfupi upande wake, kisha msisimko. Ah, ndio maana Mungu alinionyesha maono. Na unajua niliona nini? Uliona nini? Fred aliuliza akimfuatisha. Niliona sisi tukicheza na watoto wetu katika bustani nzuri, naamini ni ishara kutoka kwa Mungu. Fred alicheka kidogo. Niko UG Wills Garden sasa hivi. Kumi alifurahi. Ninakuja huko sasa hivi. Sawa, alijibu kisha akakata simu. Dakika baadaye Kumi alivaa na kupendeza, akionekana mrembo na mwenye kung'aa. Alichukua teksi na kuelekea moja kwa moja UG Wills Garden bila kujua kabisa mshangao uliokuwa ukimsubiri.
Nilisimama na kumnong'oneza Fred kwamba ningemfuata punda. Hakujua nilikuwa napanga nini, lakini alihisi nilikuwa na mpango. Hakujua nilikuwa nimerekodi mazungumzo ya simu kati yake na Kumi. Nilipata kiti kisicho mbali sana nao ambapo nilikuwa na muonekano wazi. Niliagiza kinywaji na kutazama kimya kimya. Muda mfupi baadaye Kumi aliwasili. Alivaa ndinda fupi sana. Kila kitu kuhusu yeye kilipaza sauti kutaka umakini. Alipokuwa akimkaribia Fred, nilimpigia simu haraka. Habari Kumi, nilisema kwa uharaka. Hujambo, alijibu kwa uangalifu. Hakutaja jina langu, labda ili kuepuka shaka. Tafadhali angalia WhatsApp yako sasa hivi, nilisema. Nimekuachia tu ujumbe wa sauti, ni haraka, nifanyie hili. Akatoa simu yake, akachomeka simu ya masikioni, earpiece, na kukaa chini Fred alipomwashiria kwa heshima aketi. Mara moja, muonekano wake ulibadilika. Macho yake yalipanuka, midomo yake ilifunguka, aliganda. Kabla hajajua nilikuwa nimeshafika kwenye meza yao. Nilikaa karibu na Fred nikitabasamu na kumtazama. Mikono yake ya Kumi ilitetemeka. Hakuweza kuendelea kusikiliza.
Aibu yake ilionekana wazi. Muonekano wa uso wake ulibadilika kabisa. Hakuweza kutuangalia. Alikuwa ameinama, kisha hafla alipiga magoti na kusema, "Tafadhali, nisameheni." Nilishushia pumzi. 10 10. Fred alimwangalia kwa utulivu, akavuta pumzi ndefu kisha akajibu. Kuwavuta wengine chini hakukufanyi viwe upande, hakukufanyi uwe bora. Kila wakati unapojaribu kumwangamiza mtu, unapoteza fursa yako mwenyewe ya kukua. Tunakusamehe, lakini usipobadilika, maisha yatakupata kwa ugumu. Machozi yalimtiririka mashavuni. Nilimtazama na kwa wakati huo nilijifunza kitu cha ndani zaidi kuliko wakati mwingine wowote. Huu ulikuwa usaliti wa tatu na ulinifundisha moja ya masomo yangu makuu maishani. Tangu wakati huo nilijifunza kuchagua marafiki zangu kwa uangalifu na busara. Siku zikageuka wiki na wiki zikageuka miezi. Mimi na Fred tulisonga karibu. Nilianza kufungua moyo wangu polepole na kisha nikampenda kwa dhati. Dr. Chris bado alionyesha nia, lakini nilimwambia ukweli, tayari nilikuwa nimependa. Aliheshimu uamuzi wangu. Niliweka mipaka wazi. Mimi na Fred hatimaye tulioana. Ndoto ambayo sikuwa nimewahi kuiona inakuja. Nilichopata kwake haikuwa tu mapenzi. Ilikuwa kina, kutojitafutia, mawazo wazi na kujali kwa dhati. Hakuwa na wazazi, bado alikuwa mwanaume mwenye mwanga mwingi sana. Labda maisha yalimfundisha masomo. Labda maumivu aliyopitia alipokuwa akikua yalimfanya awe mpole zaidi. Lakini ninashukuru kwa sababu nilipata mapenzi mahali sipotarajia. Tukajaliwa watoto watatu. Mama yangu aliishi kwa muda wa kutosha kuwa bibi anayejivunia wajukuu kabla hajafariki kwa amani. Kuhusu Arinze na Eniola, walibaki kuwa sehemu ya maisha yangu ya zamani. Haki iliwafikia. Leo wako gerezani wakilipa kwa uovu wao. Na hapa ndio mwisho wa simulizi hii. Mwandishi wangu ni Mzee Ochu Zanzibar. Je, ungependa nilikuletee simulizi mpya? Basi usisahau kusubscribe ili uweze kuona kila ninapopost simulizi mpya.